Kidawa, maliza huyo Kidawa.
Mwanangu. Kwa hivi wewe mnanichukuliaje mwanangu? Oa.
Bado hujakoma eh? Mchezo ni mwingine mwanangu.
Wewe mchumba tu mwanangu, amtishi kwa lolote wewe. Bora hapo. Ndio kunisumbua mimi. Nimeshamchukua tayari.
Sasa baba, mimi kama tulivyoelewana, kwa siku ya leo nitamkabidhi binti yangu, nitamchukua kaendelee kuishi maisha yenu. Mambo ya ndoa mtapanga nyie wenyewe. Kwa siku ya leo namkabidhi binti yangu, mkamtunze, mkaishi, mkatengeneze mji wenu vizuri kabisa, mkazae na watoto. Mwanangu Felista, nakukabidhi kwa mume wako, kamtunze mume wako, kamjali, kasikilize mambo ambayo anapenda mume wako.
Abe mama.
Naona mwanangu, kama mimi ninavyokaa na baba yako, ukamtii mume wako na kumtunza, ukaendelee na kuishi maisha yenu.
Asante mama.
We mtoto,
Be mama.
hivi nikupe nini ili ulizike wewe? Hiyo familia uliyong'ang'ana nayo, hiyo familia kwanza sio hasi yako, ni kitu ambacho hakieleweki kabisa. Yaani familia ambayo haina hata sijui nisemeje hapo, haina mbele wala nyuma, halafu ndo unadili nayo kabisa, unamfuata huyo mwanaume kama amekupa nini, unacheza naye. Watu wananiletea tu taarifa, kumbe unaendaga huko mapolini, unaenda kucheza naye.
Asa mama, nyinyi mnalalamika nini? Kwani mnaolewa nyinyi au mimi?
Wewe
Eh.
leo una jeuri ya kuniambia hivyo mimi? Wewe ukienda kuolewa kwenye familia hiyo, labda sijakuzaa Faiza, kama nilikuzaa mimi, tutaona, tutamuona mkubwa ni nani aliyetangulia kuliona jua. Pumbavu wewe.
Baba.
Tunashukuru mama. Tunashukuru tu, labda tuseme baada ya yote kama ulivyosema. Ingine endelee kama hivi ya ndoa.
Vipi tena? Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Tupo.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Kaka.
Poa, bwana shemeji vipi?
Shwari wewe?
Fresh.
Kama kawa kabisa.
Kama dawa.
Mambo yanaendaje?
Yanaenda vizuri. Sema tena.
Poa.
Basi. Ah, kaa. Wewe kaa usijali.
Kwa hiyo mwanangu nikae.
Ah, kaa.
Mbona unasema hivyo na?
Mama. Unajua vitu vingine mama. Kwenye hii dunia sawa? Usizani kwamba ni ukifanya ubaya wote siku moja utanasa. Unaona? Huyu jamaa huyu ndo alishirikiana na Steve.
Wewe.
Walikuwa wanashirikiana na Steve.
Haya mwanangu, yaache, yameshapita.
Ya, mimi mwenyewe sina shida nao mpaka sasa hivi. Ndio maana nakwambia hivi mamangu, sawa? Hii dunia usizani kwamba eti unafanya ujinga ujinga wako, unafanya vitu vyote unadhani siku moja utakamatika. Utakamatika tu. Unaona? Kwa mfano sasa hivi ningekuwa na ile roho niliyokuwa nayo zamani, sidhani kama ningembakisha mimi huyu.
Yaani unalopoka nimekuangalia tu. Wewe Faiza ni wakumjibu hivyo mama? Hivi unajielewa kweli? Akili yako iko sawa? Na kuongelesha umeninyamazia tu.
Ndio kaka, mimi na akili zipo vizuri tena timamu.
Hasa akili zako ziko sawa, lakini unawezaje kumjibu mama kiasi hicho?
Jeuri kiasi hicho yani sikuelewi.
Sasa kaka, mimi nimechoka jamani, bora tu niolewe. Kila siku mnanigombeza, kila siku nyinyi tu mnanipiga mimi jamani, kwani mimi sio binadamu?
Bora ufanyeje unasema?
Niolewe.
Unataka kuolewa na nani wewe?
Chazi.
Unadirikije kuolewa na mtu ambaye familia yetu hatuko sawa na yeye?
Jamani, mimi simeuliza hapa, mnaolewa nyinyi au mimi?
Wewe unaishi wapi?
Hapa.
Faiza, acha ujinga. Jiheshimu. Naomba ujiheshimu kabisa kama ninavyokuambia mimi. Mimi ni kaka yako. Uwezo kuolewa na mtu ambaye hatumtaki sisi.
Wewe, naona umetupanda kichwani. Hii familia umeipanda kichwani wewe. Nione kwanza. Macho makubwa kama baba yake.
Haya macho ndio ya kwangu mama, lakini mimi naolewa jamani.
Utaolewa na nani? Haki ya mama, nakupa radhi. Unataka nikufunulie nguo? Pumbavu wewe. Wewe.
Mwache tu mwanangu, ameshapita hayo.
Lakini Shemeji,
Bwana shemeji. kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo, ila ni kidogo tu kwa huyu jamaa. Ningependa uniombe msamaha.
Blaza. Naweza nikasema kuwa kweli milima haikutani ila binadamu hukutana. Ni kweli kabisa. Kwa vitu vyote hivyo mimi nilivyokutendea, umeona? Kwa sababu tu ya wivu wa mapenzi, wanawake hawa. Ndio hivyo tu, kifupi tu nilikuwa naomba unisamehe. Yote hayo tuyaache, tugange yajayo. Umeona? Ni hivyo tu kakaangu.
Ya, mimi mwenyewe nishakusamehe tangu awali. Ndio maana nikataka niyaache yote haya. Sitaki kabisa ni hata kuyakumbuka, ila kwa vile tunakutana kwenye njia ambazo kwa mfano wewe sasa hivi umekuja hapa nyumbani kuchumbia. Ni njia ambazo ni njia zetu. Kwa hiyo tunakutana sehemu tofauti tofauti. Naomba tu tusameheane na yameshaisha hayo.
Ni sawa mamangu. Pia na kwako naweza nikakuomba tu msamaha, na yenyewe sio mbaya. Nisamehe tu kwa yote nilimtendea mwanao. Ni kweli ni kwa sababu tu ya wivu wa mapenzi.
Hayo yote mwanangu mimi nimekusamehe.
Usiwaze kabisa.
Tupo hapa sasa
Sikia huru.
Karibu sana. Hapa ndio kwetu, nyumbani kwetu.
Asante. Na sisi tumekaribia, ndio hivyo tena. Najua sasa hivi umekuwa bwana Shemela sasa hivi nadhani.
Ya, shemeji.
Bwana shemeji.
Naam shemeji.
Nashukuru sana kwa kusameheana.
Usijali shemeji yangu.
Binadamu wote tuna makosa
Ya, hakuna aliyekamilika duniani.
sana.
Basi shemeji, karibuni sana.
Nashukuru. Bwana Shemela. Poa.
Sikia nikwambie mdogo wangu, kwa kitu ambacho naenda kukifanya leo, nataka sasa huyo ndugu yako, nataka nikamtoe uhai. Siku ya leo leo.
Kama hamtaki mimi niolewe najiua.
Jiue.
Kufa. Hey, kwani hilo nini?
Mjinga.
Kufa mama, umechelewa.
Hapo nikute umeshapika.
Sipiki, najiua nimeshawaambia.
Hey.
Wewe kufa.
Sikia wewe ng'ombe.
Tupo tutalia.
Nataka upike hapa chakula hapo nile.
Halafu nikwambie mwanangu, mtu wa kujiua hasemagi. Leo tutaona kama utajiua ndio tutajua wewe ni shujaa. Kufa bwana.
Haya.
Wajua ni mdogo wangu. Yaani sikutegemea kabisa yani kama maisha yangekuja kunibadilikia namna hii. Yaani kitu nilichokuwa nakipambania kimeenda. Faiza. Najua nilikuwa nampambania sana huyo binti, lakini sasa hivi mwanangu sidhani kama na chochote hapo sasa hivi. Nimeona mwenzangu tayari ushaanza kubadilika. Leo sio ulikuwa msikitini nini?
Leo brother nilikuwa msikitini kubadilika kidogo, si unaelewa?
Tunarejesha hata majina yetu yale ya Kiislamu. Mimi nilikuwa naitwa nani kweli? Karim.
Karim Hassan.
Karim. Alafu wewe Isa Hassan. Mwanangu. Imekuwa usali, tumesahau sana yani. At least hata wewe mwenyewe leo umeenda.
Mimi leo nimeenda.
Vipi lakini maendeleo yanaendaje kule?
Fresh, yani fresh.
Ila kikubwa zaidi hapo sasa hivi ni kubadilika, si ndio hivyo?
Yani sasa hivi brother kubadilika.
Of course mimi mwenyewe hapo sasa hivi yani roho mbaya sasa hivi sina.
Mama.
Unaona hata pigo nazopiga sasa hivi.
Uhakika.
Yaani napiga nguo zangu safi tu yani hamna shida kabisa. Sipigi kabisa yale maneno ya bangi bangi yale. Mimi sasa hivi nimeacha bana. Unajua alivyo nitasababisha matatizo. Nilikuwa najikuta kontawa eti charge 006 mwanangu.
Na domba mimi
We. Mimi mwenyewe nafikiria yani sijui nitarudishaje sali yangu, sijui niende mbali. Faiza amemchukua. Unaona sasa. Na mpaka sasa hivi yani hata sijajua hali yake mpaka sasa hivi. Sasa sikia nikwambie sawa?
Hebu ngoja. Mimi naomba niende kwa Faiza sasa hivi. Niende nikamjulia hali, at least hata kumuona pale. Yaani haijalishi itakuwaje. Hata kama nikimkuta nani pale mimi nainyoka moja kwa moja.
Au tuongozane.
Hamna. Basi sawa, wewe nenda nyumbani bana.
Baadaye sasa brother.
Haya, poa poa.
Kaka Pasco.
Naam.
Sikutegemea kakaangu kama utanisaidia msaada mkubwa namna hiyo. Ama kweli maisha ni fimbo kwa kweli. Leo nimeamini kwa kweli, yani unayemdharau ndio huyo akuja kukusaidia katika wenye wakati mgumu. Sikutegemea kakaangu Pasco.
Kawaida tu dadangu, usiwaze, kawaida tu.
Sawa. Mbona na siku nyingi simuoni mdogo wangu Glory. Yuko wapi?
Glory alitoroka.
Alitoroka ameenda wapi mdogo wangu? Kidogo. Unanijibu basi mdogo wangu.
Mimi hata sijui Glory alipoenda, lakini mimi najua tu ametoroka.
Basi namuomba Mungu kwa aliko mdogo wangu anisamehe. Huenda labda itakuwa ndo laana. Nakumbuka mama wangu, yaani usiku alikuwa ameniacha.
Hebu tulia basi dadangu, usiwe unalia hivyo. Hebu tulia.
Najutia sana. Unajua kaka Pasco, nina dhambi kubwa. Mimi dada yenu nina dhambi kubwa sana.
Lakini dada, wewe unavyosema na yaani wewe unavyosema kuwa una dhambi kubwa. Hivi kati ya dhambi yako na mimi ya kwangu iko wapi kubwa?
Hapana. Wewe kijana hujawahi kunitendea mabaya. Pamoja na kakaangu Pasco.
Dada pole. Pole basi.
Si ungempatia lile kitambaa lake?
Amna, amesema tu hili linatosha. Lakini dada, na mimi pia niliweza kukuficha kazi ambayo nilikuwa naifanya. Nilikupa hela potofu na pia nilikudanganya dadangu. Naomba unisamee, nilikuwa nafanya kazi ya ujambazi.
Mama hataki niolewe na mtu niliyempenda. Inaonekana wameshanitenga familia nzima. Sasa bora nife tu,